Bwana, leo ni mtanange kati ya Simba pamoja na Yanga, lakini mbele ya kamera wapo wadada wawili warembo. Huyu anaitwa V, wewe Aisha, lakini wote mnakaa nyumba moja, si ndio?
Naitwa Aisha.
Mtu na mdogo wake.
Yeah, tunakaa nyumba moja.
V, niambie, kama kawaida, leo umejiandaa vipi na mchezo?
Be, shwari kama kawa.
Kuna Chama, kuna Miquissone, kuna Kagere, kuna Mugalu. Leo kutakalika kweli ndani leo?
Kutakalika, sasa kwa nini kusikalike? Lazima kukalike kwa sababu mimi Chama, sijui Miquissone hawanishtui, sijui unaelewa, hawanishtui.
Kiasili unapata wapi?
Napata wapi? Nina Tuisila, nina Saido, sijui unaelewa, nina Mukoko Tonombe. Kwa hiyo ndio maana najiamini.
Umemsikia? Umemsikia ndugu yako anapotamba?
Nimemsikia lakini hawatushtui. Sisi wa kimataifa tunaweza Champions League, kwa hiyo anatakiwa ajue tofauti yetu sisi na wao.
Tofauti hiyo vipi?
Sasa jamani, hivi tuongee tu wale. Wewe mwandishi wa habari, wewe mwenyewe naamini utakuwa Simba, uongo?
Mimi sina timu, mimi Azam.
Huyu ana timu. Alafu hivi kitu kingine, yale yale yule shabiki mmoja hivi sipendi kumtaja, ila alisema kwamba kipindi nyie mnacheza na wale wale walikuwa wamefungiwa, unajua walikuwa wako sisi hapa hivi leo ndo tutajua bingwa, si ndio? Mbivu na mbichi. Wewe hapo unajivunia kwamba wewe ni bingwa, sijui nini, sijui nini, lakini leo ndo tutajua kaka baadaye, si ndio? Mechi ikiisha utatutafuta, sawa?
Ila baadaye unajua matokeo yakishapatikana unapiga simu nyingi afu hazipokelewi.
Hapana.
Tena umwambie huyu ndo tabia yao hawa.
Wewe hapo ndo tabia yako.
Ehe, sasa hivi saa 6:33. Bado masaa matatu machache tu tunaenda kuona nani bingwa, lakini
Okay, mimi nataka kufahamu ugumu unakuwa wapi pale? Kwa mfano mmoja akipata matokeo afu mwingine hajapata matokeo kwenye kurudi, mnakimbiana au
sasa mimi nikwambie ukweli, kwa kama sasa hivi tukishaingia hivi uwanjani kila mtu anaenda kukaa, mimi naenda VPB ya Simba, huyu anaenda VPB ya Yanga. Kwa hiyo tuwezi kukaa pamoja huku ndani.
hamkai pamoja?
Mpira ukiisha, anayefungwa ndo anawahi kwenda nyumbani. Kwa hiyo utamkuta nyumbani.
Lini? Muulize hivi ni lini nimefungwa nikawahi kwenda nyumbani? Lini mimi nimefungwa?
Vile tulivyo draw tu. Anaambia, yaani mimi najisikia vibaya ni Yanga hii. Basi tu sasa tusingepata penalty ingekuwaje, unaona eh? Lakini hapa hawezi kukubali, lakini mimi si ndo mdogo wangu, mimi namjua.
Lakini nimemfuatilia V kwenye Instagram, kwenye page zake. Anaonekana sana anajiamini sana kuelekea mechi ya leo. Alafu mashabiki wa Yanga kama leo wamekuja wengi sana.
Haina shida, haina shida. Wewe wao waje tu wengi, sisi hatuna tatizo lolote, lakini dakika 90 zikiisha wao tutafute.
Okay, mimi nataka unipangie kikosi chako na V naye nipangie kikosi chake. Tuone.
Okay.
Nitajie hata watatu.
Cha kwanza huku nyuma Aishi Manula, alafu hapa katikati na Wawa, huku Babu Onyango, mnayemuita babu yule atawaonyesha. Huku naweza nikakuwekea hata Kennedy Juma, haina shida. Beki ya kulia huku naweza nikamweka nani Shoma na Kapombe, huku nikakuwekea Zimbwe, katikati pale nikamweka nani hata Lwanga.
Unaweka Mkude au Lwanga pale? Lwanga.
Lwanga. Alafu pale naweza kuwekea Miquissone pamoja na
Moso unapata nafasi.
Morrison, kwa sababu leo mechi ya leo mtamkamia sana Yanga, watamkamia, watamchezea rafu. Kwa hiyo mwalimu mimi najua atamuingiza Morrison sabu na atawanyoosha.
Okay, pale mbele kuna Boko, kuna Mugalu, kuna Kagere. Nani ungependa aanze pale?
Angeanza Mugalu na Boko.
Mugalu na Boko. Hiyo umesikia kikosi hiko? Maliza kuongea na simu kwanza. Balasi umelisikia?
Ndio uoga wenyewe, anajifanya anapokea simu kumbe hamna lolote.
Kumbe anakimbia. Kwa baadaye kwenye kurudi nini, kama kawaida mnapanda gari moja mnarudi nyumbani.
Tunarudi nyumbani. Alafu unajua sisi wenzako tunafarijianaga. Unajua sababu sisi hata nyumbani wanapenda mpira, sio sisi tu.
Bwana sikia. Mimi sitaki maneno mengi.
Kikosi umesikia?
Kikosi nimekisikia wapi bwana wewe? Sikia, mimi sitaki maneno mengi. Hapa nimepigiwa simu ya hela. Kwa hiyo ngoja niende kule kutane na mabosi. Unajua sisi ni wananchi.
Oh, kikosi chako ukijui. Unakimbia.
Sikijui.
Anaogopa kukitaja.
Amekufunika unajua. Amekufunika huyo. Mimi nitawatafuta baadaye, haina noma.
Hamna shida.
Au sio? Ila simu zangu mpokee. Nitapigia huyo.
Nitapokea.
Akinikimbia nitajua kweli leo maji amenani, au sio? Kwa hiyo kama Simba atashinda, una maana ubingwa Msimbazi, si ndio?
Lazima. Sasa ndio ujue hawa wanatuogopa. Sasa hivi wanasemaje? Hatuna shida na ubingwa. Sisi mradi tumfunge tu Simba. Sasa jamani hiyo timu kweli? Yaani
Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Wasemaji wa Yanga.
Acha uongo.
Kina Sekeli Junior.
Mimi ngoja niwache mkapumzike, baadaye nitawatafuta, au sio?
Poa poa.
Haina noma. Bana, tumepiga story na warembo wawili wa Yanga, mtu na dada yake, au sio? Baadaye tutawatafuta tuone inakuwaje. Wamesema kwamba wametambiana, wengine wamesema kwamba wamepanga kikosi, mwingine ameogopa. Mambo yote saa 11 kamili za jioni, au sio? Kaa hapo hapo.